Taasisi ya elimu nchini inatarajia kufanya mabadiliko makubwa katika utoaji elimu kwa wanafunzi, ambapo vitabu kiada kuanzia elimu ya darasa la kwanza hadi la saba vitapatikana kwa njia ya mtandao, ikiwa ni maboresho ya elimu yanayokwenda na wakati. Tupate taarifa kamili.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania Dr. Elia Kibga akizungumza wakati akifunga mafunzo ya siku 5 kwa wataalamu na watunzi wa vitabu vya elimu katika taasisi hiyo yaliyoendeshwa kwa ufadhili wa shirika la misaada la Sweden SIDA, amesema mfumo huo ambao pia utaweka mafunzo hayo kwa njia ya picha utasaidia uelewa mpana kwa wanafunzi.
Transformation kubwa katika kuhamisha vitabu hivi kutoka kwenye text format kuvipeleka kwenye electronic format. Hapa ninapozungumza, kabla ya kumaliza mwezi wa sita, vitabu vya darasa la kwanza na la pili vyote vitakuwa vimegeuzwa kuwa kwenye mfumo wa kielektroniki. Sasa vinapogeuka kwenda huko, unaweza ukakuta badala ya kuandika kitabu kwa maneno, sasa katuni inazungumza badala ya kitabu.
Mkufunzi mkuu wa mafunzo hayo ya uandishi wa vitabu kutoka nchini Uingereza amesema mafunzo hayo yatawawezesha watunzi hao wa vitabu kutunga kwa njia rahisi ambayo itasaidia kutoa uelewa mpana kwa watoto na wanafunzi watakaojifunza.
Tahidi sana. Hii kazi mpya kabisa, sio mpya kabisa. Inachukua muda, inachukua ufikiri kidogo, unachukua uendelee, ujaribu, jaribu, ujitahidi, continue. Lakini tume Kiswahili changu ni kibaya sasa. Nilitaka kusema mara moja basi mimi na criticize. Sijui kusema nini, nilisema usipotee moyo. Na wote wamecheka sasa. Hii ni lugha new mpya tunatumia sasa.
Aziza Bakari, Channel 10.